Nilipokuona mara ya kwanza, moyo wangu ulitemeka, tabasamu lako lilinivuta, nikajikuta nimezama kwako. Usiku nawaza sura yako, michana nakosa amani, kila nikisikia sauti yako nahisi dunia kusimama, maana wewe ni mwanga wangu
Mama huyo. Hivi ni matatizo gani?
kwenye giza la maisha, umenifanya niamini mapenzi bado yapo duniani.
Eti
Moyo wangu ni wako baby, usiniache.
Una nini wewe?
Nishike mkono, maana wewe ni pumzi yangu, nakupenda mpaka
Una shida gani mke wangu?
hata dunia ikibadilika.
Sielewi. Anatoka huko anakuja hapa anaulizia chakula. Maana nashangaa anatapika.
Haya ndio yale yale nilikuwa nakwambia. Huyu pamoja na mtoto.
Wewe Zuu. Zuu, eh. Njoo hapa.
Mama,
Njoo hapa.
mama, mimi nimechoka.
Hebu toka mwanani. Hebu njoo, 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 njoo. Kaa hapa. Ehe. Hebu tuambie, shida nini? Mbona unatapika?
Ndio hivyo natapika.
Ndio hivyo unatapika ndio nini? Ninapokuwa naongea na wewe unaniangalia. Unamchungulia ni macho yako nini nakuuliza swali?
Mama, sasa mama, kwani mama hujajua hapo? Kwani hujajua nini?
Haya, ngoja nikae labda ndio utaniambia vizuri maana hapa naona kama unioni. Ehe. Uko kutapika. Kunahusiana nini na Hebu nieleweshe kwanza, sielewi.
Nahisi na mimba mama. Nahisi na mimba.
Unasema?
Na mimba.
Mama yangu nimeisha mimi.
Mama.
Na mimba.
Ndio.
Hivi mimi mtaa utanionaje? Huu mtaa utanichukuliaje mimi? Zuu, una mimba mwanangu. Mume wangu umesikia?
Mimba?
Ndio.
Ya yote kwa mimi wanamfahamu.
Mama.
Zuu, mbona umeniaibisha mtoto wangu jamani? Umeniaibisha mama yako, huu uso nitauweka wapi mimi mtaani? Nitaweka wapi sura yangu? Ndivyo nilivyokulea hivi binti yangu.
Hapana mama, sasa si imetokea tu ndio hivyo.
Hapana mama, imetokea tu ndio hivyo. Eh, ujauzito wa nani?
Hapo ndio shida sasa.
Ongea, ujauzito wa nani?
Mpaka sasa hivi mimi nimeshafuata wawili.
Watu wawili.
Hii dunia hii ina mambo.
Ndio hivyo wamekataa.
Mama. Kwa hiyo hii mimba ya watu wawili, si ndio?
Ndio nimefuata wawili wamekataa, wote wamekataa sasa. Mimi sasa nitasema ni ya nani sasa?
Naongea mimi nasikiliza.
Mama, mbona sasa tunaona tunatishana hivyo kama
Mimba ya watu wawili. Hivi kweli kuna mimba ya watu wawili kweli?
Hayo haijawahi kutokea. Hiyo ni ajabu ya mwaka. Mimba moja na watu wawili.
Sasa kwa mnanisaidiaje? Mnanisaidia au mnaweza kunisimanga? Na mimi kianza kunifokea fokea hivi nitachukua maamuzi yote magumu ambayo hata yaani hata kuyaona.
Yaani una wazimu.
Sasa mama, mimi nakwambia, lakini bado unanifokea. Baada ya kunisaidia mimi kama mtoto wako, au unasema tu mimi si mimba ni ya nani wala si sayansi sayansi sayansi.
Kwa wakati unaenda kupewa mimba na watu wawili, ulituambia kwamba na watu wawili wakanipa mimba. Wewe. Na hizi nywele zako ndio maana zimesababisha upate mimba wewe.
Ah, sasa sijui nichukue maamuzi magumu. Kule nichanganya na nyinyi mnanichanganya tu. Mimi nitafanya chochote maamuzi magumu, kama nitajua nitajiua mimi.
Huyu na matatizo huyu.
Sawa.
Mary. Hii aibu tunaiweka wapi? Hivi ninavyojulikana mtaani Mama Zuu, Mama Zuu, leo hii binti yangu ana mimba. Hii aibu mimi naiweka wapi? Eh? Si ukae kimya mume wangu nishauri, mimi naiweka wapi hii aibu?
Hapa inabidi tukufuatilie mmoja baada ya mwingine ili tuelewe mhusika zaidi ni nani.
Hii sayansi ya wapi? Sayansi ya wapi? Teknolojia gani inabebesha watu wawili mimba? Sayansi gani? Sayansi gani? Ah! Jamani, mtoto kanivua nguo mimi, mtoto kaniaibisha mimi. Taweka wapi uso wangu? Taweka wapi uso wangu mimi mtaani hapa? Ndaweka wapi uso wangu?
Ngoja fuatilia, maana nishaongea toka mwanzo. Fuatilia nyenendo za mwanao.
Zuu, Zuu, unajua kunifanya vitu vibaya mwanangu. Mwanangu mimi. Mwanangu mimi umenifanyia vitu vibaya. Uso wangu mimi nitaweka wapi mwanangu? Mwanangu mimi. Nitaweka wapi mimi uso wangu?
Kuona mara ya kwanza, moyo wangu ulitemeka, tabasamu lako lilinivuta, nikajikuta nimezama kwako. Usiku nawaza sura yako, michana nakosa amani.
Yaani nimekuita hapa binti yangu na matatizo makubwa sana.
Matatizo gani tena mama?
Hivi una habari?
Hapana, mimi na kama siku 3 sijaonana naye.
Rafiki yako ana mimba.
Eh? Mimba? Ehe, sawa, shida sio mimba, mimba ni ya nani?
Alafu mbaya zaidi tunamuuliza habari ya mimba, anasemaje? Mimba ya watu wao.
Hmm? Mimba ya watu wawili? Ai, unajua kitu ambacho kingi kichwani mama, eh? Hamnaga mimba ya watu wawili. Mimba siku zote ni ya mtu mmoja. By the way, ninachojua mimi atakuwa huyo alikuwa na wanaume wawili. Kwa hiyo anashindwa kujua nani mwenye mimba nani asiye husika na hiyo mimba.
Mama, mimi mimba sielewi ni ya nani. Mimi najua mimba nahisi ya watu wawili. Halafu kama vipi mnaonekana mnanikera. Tunamkera sisi tena. Naweza kwenda kujiua.
Yaani sijui chochote kuhusiana na hilo swala, sijui chochote.
Inaumiza sana. Alafu baba yake zaidi ndio kaumia sana. Alafu baba yake unajua alikuwa ananiamini sana mimi kuhusu Zuu. Haya, leo kaniaibisha mtaani, mimi nitajulikana nani? Mimi nitaonekana vipi mtaani? Kashaniaibisha tayari.
Sama, nitajaribu kumtafuta niongee naye kwa sababu nishawahi kumdokezea kuhusu mahusiano akaniambia hana mahusiano. Kwa hiyo yaani hapo umenishangaza. Nitafanya hivyo mama yangu, alafu nitakujulisha.
Naomba uchunguzi. Kaa naye kwa sababu wewe ni rafiki yake. Kaa naye vizuri, yaani ukae naye vizuri, umchimbe undani mpaka ujue mimba ni ya nani.
Sawa mama, mimi nakuelewa, lakini sasa wewe huna fununu na wote kwamba yuko wapi?
Baba yako mwenyewe kachanganyikiwa, yani kawa kama mbogo, yani hanielewi ndani apakaliki apaliki.
Sawa mama yangu, nimekuelewa, nitafanya hivyo.
Haya bwana, wewe mchunguze, ngoja mimi nikapike. Unajua tena babako.
Nilibaki peke
Sawa.
Yeye muda wote anawaza. Ngoja nikampikie.
Sawa.
Tutaonana.
Sawa, pole.
Haya, asante.
Pole kipenzi changu.
Haya.
Moyo wangu sasa ni mlemavu, lakini bado nakupenda sana. Mlemavu wa mapenzi, natembea bila moyo wangu, kila kumbukumbu ni maumivu, lakini siwezi kukuacha.
Nini shida? Hey. Sasa mimi utaumia, angalia. Nini lakini basi nimekwambia.
Niache basi.
Nisikize basi. Anyway, sasa hata kidogo niongee na wewe. Hutaki hata mimi kunisikiliza. Sasa mimi naongea kama nani? Hmm? Ah, nisikize basi. Sasa
Niache.
Ha? Hey, umefikia huko ulipofika? Hey. Sasa okay, lakini sinaongea, sinazungumza na wewe.
Niache. Niache basi niondoke.
Yani.
Niache.
Nakuachaje? Nakuachaje? Oh, nakuachaje?
Niachilie.
Na unajua jinsi ninavyokupenda.
Ah, niachilie kwanza.
Don't say that.
Niachilie sasa.
Kwa nini kuacha?
Kwani mimi ni mfungwa wako?
Mke wangu.
Niachilie sasa. Please.
Please what? Wakati mimi naona uko sawa.
Naomba niache.
Please what? Wakati naona uko
Niachilie mikono yangu.
Sasa kumbe unajua
Niachilie tu mikono, yani namaanisha.
Kwa hiyo nikuache. Ehe, nikishakuacha. Baby.
Natembea bila moyo wangu, kila kumbukumbu ni maumivu, lakini siwezi kukuacha.
Maisha
Mlemavu wa mapenzi, natembea bila moyo wangu, kila kumbukumbu ni
Shemeji Nandera. Vipi shemu wako?
Poa, mambo.
Lakini siwezi
Mambo shwari. Vipi umekaa kwenye bembea kinyonge mwenyewe hakuna hata kukusukuma? Eh? Eti jamani. Shemeji. Hapo mbona unakuwa mzuri sasa hivi? Eh?
Kazi ya kakako hiyo.
Kazi ya blaza. Sasa mbona umekaa kinyonge hapo?
Hapana, mimi niko sawa.
Uko sawa kati mimi naona umenuna?
Sijanuna, niko sawa kabisa.
Ah, wewe umenuna bwana, unaambia hujanuna wakati mimi naona umenuna kabisa shemeji yangu.
Kweli kweli, kweli sijanuna, niko sawa.
Na mimi unacheka. Niambie ukweli, kama kuna mshenzi kazingua ujue kudadeki afu ujue mimi ujue kitambo. Enzi zile kwanza kina unakumbuka kina Nodisha Zviga kipindi kile shemu. Tumekaa kwenye banda video sinema zetu umekaa hivi. Unaangalia nini? Unaangalia, lakini umeona mimi sijapenda shemeji yangu. Umekaa hapa kinyonge afu mimi naona kabisa wewe mnyonge. Unacheka kinafiki au si?
Hamna shem, kweli niko
Unacheka kinafiki? Usicheke kinafiki ujue. Yaani niambie ujue, oh umeona kwanza hichi kitonge sio cha bure bure na six party. Kwanza natulizwa naweka hapa nyingi yani unajua afa kikaa chini kwanza shemeji. Atuchekeshe, hebu niambie ukweli. Mimi unajua nina wasiwasi afu na unanificha ujue.
Hapana, ni mambo tu ya kawaida ya kibinadamu, lakini hamna issue yoyote.
Binadamu gani wanazingua?
Hamna shida shemeji.
Sema hamna shida bwana, niuzi bwana. Mimi naona kabisa shida ipo shemeji yangu afu unaniambia una shida. Unaniuzi bwana. Eh? Mimi naona kabisa una shida. Asema umeona sasa shemeji yangu? Kwa siku nje yani. Kwa furahi kwa sababu maisha yenyewe ndo haya haya, si unajua vile. Kwa sababu umeona sasa hata ukinuna haitosaidia kitu.
Umenielewa shemeji yangu?
Ni kweli. Nikuelewa. Tena nimekuelewa sana. Natamani iwe hivi kila siku ili nipate muda ambao nitakaa na wewe hivi, unanisukuma, nafurahi, nacheka.
Ona shemeji yangu, ona katika maisha ya dunia ya ukweli, mimi ndo shemela wako, afu hakuna mwingine. Unafikiri kuna mwingine kama mimi shemeji yangu? Oa we, anauawa, yani anauawa dakika, yani kwanza dakika zenyewe nyingi.
Au sio?
Yaani tunamuua afu maiti tunaenda tunakulia msosi.
Mara mwisho saluni umeenda lini? Kwa nywele zimetimka hivi.
Bwana. Maji sumu, sabuni kombola. Sema maisha ya kidunia umeona sasa? Eh? Mimi sifagilii shemeji yangu. Unajua sio ya bwana.
Nifue kwa nguvu.
Uogopi? Kaacha ndawa jiseme Mama Amina eh. Au utaacha ebo ebo shemeji. Au sio?
Natembea bila moyo wangu, kila kumbukumbu ni maumivu, lakini siwezi kukuacha, lakini siwezi kukuacha, lakini siwezi kukuacha.